Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa ADHIMISHO LA SHEREHE YA MWILI NA DAMU TAKATIFU YA BWANA WETU YESU KRISTO, NDIYO EKARISTI TAKATIFU. Na katika adhimisho hili, pamoja na kukumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaadhimisha tendo kuu la mapendo ambalo Mwenyezi Mungu amelijalia kanisa kuendelea kubaki nasi katika maumbo ya mkate na divai. Ni upendo wa Mungu Mwenyezi kwetu sisi. Kupitia somo la kwanza tunatafakarishwa juu ya nguvu ya Mungu itokanayo na Ekaristi Takatifu, na kupitia changamoto mbalimbali za maisha yetu kama ilivyo kwa wana wa Israeli, tunaona Mwenyezi Mungu anaingilia kati. Mara nyingi Mungu kwa upendo wake anaingilia kati na kututatulia changamoto hizo, anatuongoza, anatutetea, anatulinda. Tunaambiwa yeye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila ataishi, akila chakula hicho ataishi milele. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapewa mawaidha mengi katika masomo ya leo juu ya Ekaristi Takatifu. Kwanza tumuombe Mungu atujalie imani thabiti ya kuamini kwamba ni kweli baada ya mageuzo linakuwa kweli mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pili, tumshukuru Mungu kwa zawadi hii aliyotuachia katika maisha yetu.
Tunakwenda kuandamana maandamano ya Ekaristi Takatifu baada ya misa, basi tukaudhihirishie ulimwengu nguvu hii ambayo kanisa letu umetunukiwa. Na huko tena kwa heshima kubwa, kwa imani kubwa, kwa ujasiri, kwa uhodari, tutembea vifua mbele tukimshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa ambayo wengi wanatuonea wivu. Sisi tuliobahatika kuwa na Yesu, chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Adhimisho hili kimsingi limeanza Alhamisi Kuu, Yesu alipotuachia zawadi hii, ndiyo siku ya alipoanzisha sakramenti hii takatifu. Lakini kwa vile katika juma lile tulikuwa tumezama katika kutafakari fumbo la ukombozi wetu, nafasi ile haikutosha. Kanisa limetuwekea siku ya leo kutafakari kipekee na kumshuhudia mbele za watu huyu Yesu mshindi, Yesu nguvu yetu, Yesu muujiza wetu, Yesu anayetupenda na anayependa na sisi tumpende. Katika adhimisho hili, ndugu zangu, misa takatifu itaadhimishwa na Padre Constantine Misanga ambaye anafanya kazi katika hospitali ya Makiungu, Jimbo Katoliki la Singida. Atatutafakarisha neno la Mungu, lakini pia ndiye jemedari wetu atakayetuongoza katika maandamano hayo tunapotembea na Mungu Yesu wa Ekaristi. Baba Padre, karibu sana. Karibu. Shiriki misa hii pamoja naye. Najua wengi wetu tunatibiwa katika hospitali hiyo, wengi ametupokea. Kwa hiyo pamoja na uponyaji huu wa kiroho, tuna bahati ya kuwa na baba huyu ambapo tunapata pia uponyaji wa kimwili kupitia hospitali hiyo. Amekuwa mkarimu kwetu mara nyingi tunapokwenda pale, na tunahudumiwa vizuri, ni kwa sababu miongoni mwa wahudumu hao wa kanisa wa Jimbo Katoliki la Singida, yeye ni miongoni mwao. Habari njema, nuru ya jamii. Kwa hiyo hii ni redio yetu ambayo inaturahisishia kazi ya uinjilishaji. Inapeleka habari njema. Habari njema juu ya nani? Juu ya Yesu wa Ekaristi. Tumshukuru Mungu pia kwa chombo hiki cha habari katika jimbo letu. Naomba tumshukuru Mungu kwa zawadi yake. Basi tunawakaribisha na wenyewe ili tushiriki katika adhimisho hili kubwa na la heshima mno katika kanisa letu, kwa sababu kimsingi wa Kristo, ukiondoa Ekaristi hakuna kanisa. Ekaristi ni Yesu. Kwa hiyo ukimwondoa Yesu hakuna kanisa. Na tunasema kanisa ni sisi, sisi ndio kanisa. Ndio maana Yesu anasema akaaye ndani yangu nami ndani yake. Kwa kupokea Ekaristi tunaingia muungano, tunaingia katika ushirika na Kristo. Kwa hiyo kanisa ni sisi, kichwa cha kanisa ni Yesu. Tuitunze zawadi hii, tuipiganie kwa gharama yoyote imani yetu. Bila Ekaristi imani yetu ni bure. Bila Ekaristi hakuna kanisa, kwa sababu Yesu ndiyo Ekaristi. Na bila padre hakuna Ekaristi, hakuna misa, hakuna adhimisho la misa. Kwa hiyo tunaona kuna ukaribu, kuna uhusiano wa karibu kabisa wa Ekaristi na padre. Ndio maana siku ya Alhamisi Kuu Yesu alianzisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu na daraja takatifu la tuunganishe, tuwapende mapadre, tuwaheshimu mapadre, tuwaombee mapadre na tuombee miito katika kanisa. Kwa heshima kubwa sasa namkaribisha Baba Padre atuongoze katika adhimisho hili la sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba Padre, karibu sana.
Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, inawezekana kabisa
Ukamsahau Bwana Mungu wako, aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako. Neno la Bwana. Msifuni Bwana, ee Yerusalemu, msifuni Mungu wako, ee Sayuni, maana ameyajaza mapingo ya malango yako, amewabariki wanao ndani yako. Ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa unono wa ngano. Hupeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Humhubiri Yakobo neno lake, na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 51 hadi ya 58. Yesu aliwaambia Wayahudi, "Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu." Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, "Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?" Basi Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana.
Kama tulivyoelezwa katika utangulizi wa Dominika hii ya leo kwamba leo tunafanya sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sherehe hii tunakumbuka kama tulivyoambiwa siku ya Alhamisi Kuu, Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya matendo makuu katika chakula cha jioni siku ile ya Alhamisi Kuu. Aliweka sakramenti kadhaa, na moja katika sakramenti hizo ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Akaweka na sakramenti ya huruma, sakramenti ya daraja takatifu, na akatoa maelekezo ya amri kuu ya mapendo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Baba yetu aliye mbinguni anatupenda sisi wanadamu, na kwa upendo ule hakutaka binadamu waangamie. Na ndiyo maana baada ya uumbaji, baada ya kuingia dhambi ulimwenguni kwa njia ya wazazi wetu wa kwanza, ilibidi wakati ufike kwa huruma yake amtume mwanaye ulimwenguni ili aje ajenge daraja lililokuwa limevunjika kati yetu na Mungu. Dhambi tunayoita kwamba ni dhambi ya asili. Dhambi ya asili ilitunyima fursa, ilitunyima wasaa wa kuingia mbinguni kwa sababu uhusiano wetu na Mungu uliharibika. Lakini kama tunavyojua, alipokuwa anatoa adhabu kwa wale sijui ni watu watatu, kwa wale watatu waliokuwepo kwenye bustani ya Edeni, tunafahamu alitoa adhabu kwa babu yetu Adamu, akatoa adhabu kwa bibi yetu Eva, na akatoa adhabu kwa nyoka. Kila mmoja alipewa adhabu yake. Lakini kupitia kwa mama yetu Eva alisema kwa vile dhambi imeingia ulimwenguni kupitia kwa mwanamke, hali kadhalika ukombozi wa mwanadamu utakuja kupitia kwa mwanamke. Na ndiyo maana akamwandaa mama yetu Bikira Maria ili aje amzae mwanaye katika hali ya neema, katika hali ya utakaso, katika hali ya kutokuwa na dhambi, kwa sababu kitakachozaliwa naye ni kitakatifu. Ndio maana anasema atakayezaliwa naye ni mtakatifu wa Mungu. Na hivyo huyu mtakatifu wa Mungu tunafahamu alikuja ulimwenguni akafanya kazi ya kueneza habari njema, akafanya kazi kubwa ya kutufundisha, ya kutuombea, ya kutuonyesha njia inayokwenda mbinguni. Ndio maana mwishoni anakuja kusema mimi ni njia, ukweli na uzima, na mtu atakayefuata njia ile ndiye atakayekuwa na uzima wa milele. Sasa hili neno uzima tutalisikia pia likitajwa leo. Kwa hivyo Kristo alipomaliza kazi yake, utume wake hapa duniani, ilibidi atoe sadaka kubwa kama ambavyo tulisikia kipindi chote cha Juma Kuu. Akatoa sadaka ya mateso, kifo na hatimaye akafufuka. Sasa ile sadaka aliyoitoa pale msalabani, alimwaga damu yake. Damu ile ikawa ni damu ya fidia, ikaturejeshea ule uzima, ikaturejeshea ule uwezekano, akaturejeshea ule upendeleo ulioondoka kutokana na dhambi ya asili ya wazazi wetu, tukaweza tena Kuitwa wana wa Mungu na warithi wa ufalme wa mbingu. Na hivyo akasema wale wote watakaopokea imani kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba yeye aliteswa akafa kwa ajili yetu, ndiye atakayeokoka. Na hivyo akatupa njia mbalimbali za kuweza kuokoka, mojawapo ikiwa ni kulishika neno lake, lakini pia akatuwekea sakramenti la Ekaristi Takatifu. Kama ambavyo tumeambiwa toka mwanzo na kama ambavyo tumesikia katika somo letu na hasa somo la pili na somo la Injili. Anasema mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki anao uzima wa milele. Mtu akila chakula hiki atakuwa ndani yangu nami nitakuwa ndani yake. Mwingiliano wa mwanadamu na Mungu unatengenezwa kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Na ndiyo maana kanisa limetuwekea utaratibu kwamba baada ya kubatizwa tunaingizwa katika jamii ya Wakristo, tunaingizwa katika jamii ya waamini. Pale ndipo ambapo tunaweza kuanza kupata mastahili mengine ikiwemo kumpokea Yesu Ekaristi. Na leo katika kanisa maeneo mengi vijana wetu, watoto wetu wanampokea Yesu Ekaristi kwa mara ya kwanza, wanashiriki Ekaristi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hii sakramenti ya Ekaristi Yesu ameliita ni chakula cha mbingu, ni chakula ambacho kila mtu anapaswa kukila, kwa vile anayekula mwili wake na kunywa damu yake anakuwa na uzima wa milele na ana uwezo wa kuingia katika ufalme wa mbingu. Ndio maana anasema chakula hiki kimekuja ulimwenguni kwa ajili ya walimwengu, kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Kila mmoja anapaswa kumpokea Yesu wa Ekaristi. Kwa nini kila mmoja anapaswa kumpokea Yesu wa Ekaristi? Kwa sababu amesema hiki ni chakula kinacholeta uzima, kinaleta uhai. Sasa mtu akitaka kuendelea kuishi katika dunia hii lazima ale, sivyo? Kuna mtu anaweza kuishi bila kula? Kuna mtu anaweza kuishi bila kunywa maji? Kwa hiyo ni lazima ule, ni lazima unywe, ndipo uweze kuwa na uhai, uendelee na maisha ya duniani. Lakini ndugu zangu, katika chakula cha kawaida wanasayansi wametuwekea makundi ya vyakula, wanaita mlo kamili au mlo bora. Wanasema tunapaswa kula chakula kinachojenga mwili, sivyo? Chakula kinachojenga mwili, tule chakula kinachotia mwili joto na tule chakula kinacholinda mwili. Maana yake kimojawapo kikosekana, kama chakula cha kulinda mwili hakipo, maana yake huyo mtu tunasema ana utapiamlo, ana unyafuzi, si ndio? Anakosa lishe bora, na hivyo mwili wake unakuwa dhaifu, una uwezo wa kushambuliwa na maradhi kirahisi. Sasa Yesu anaposema mwili wake ni chakula chenye uzima, kinachotutia nguvu, kinachotulinda na kinachotia mwili joto, maana yake mtu yeyote anayekula Ekaristi Takatifu analeta uhai ndani ya kanisa, analeta uhai katika maisha yake na analeta uhai katika kutafuta uzima wa milele. Sasa Ekaristi Takatifu imeitwa pia komunio takatifu. Sasa komunio takatifu maana yake nini? Komunio takatifu maana yake ni chakula kinacholiwa na jumuiya na wanajumuiya. Waingereza wanaita community. Ni chakula cha jumuiya, sio chakula cha mtu mmoja mmoja, ni chakula cha kujumuika. Ndio maana katika somo la pili tuliambiwa, Mtume Paulo anasema kila mmoja atapata sehemu ya chakula hiki ili kujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo, ndugu zangu, unaweza ukawa ni mwili wa Yesu mwenyewe ule aliyezaliwa na Bikira Maria, lakini mwili wa Yesu pia unamaanisha jumuiya au kanisa, jumuiya ya waamini, kanisa.
Tukiondoa Ekaristi Takatifu katika kanisa Katoliki, tunakuwa hatuna kanisa. Tukiondoa Ekaristi Takatifu, tukaondoa tabernakulo hapa, tukamwondoa Yesu Ekaristi, hili kanisa zuri namna hii linabaki kuwa ukumbi tu, linabaki kuwa ukumbi. Hatuwezi kuliita kanisa tena, linakosa sifa kwa sababu mwenye nyumba hayupo. Lakini pia tukiondoa Ekaristi Takatifu, hatuwezi sisi tukajiita ni kanisa. Kwa hiyo uhai wa kanisa upo katika Ekaristi Takatifu. Na ndio maana kama padre alivyotuambia, kanisa iliona siku ya Alhamisi Kuu hatuipi vizuri heshima ya Ekaristi Takatifu, ikatengewa siku rasmi, siku ya leo, ile kila mtu ashiriki kikamilifu, aipe heshima yake. Na baadaye katika utamaduni wa kanisa ulianzishwa na mtu anaitwa Mtakatifu Juliano. Alivuviwa na Roho Mtakatifu, akatoa ushauri kwamba Ekaristi Takatifu iabudiwe, na baadaye ikatengenezwa utaratibu wa kuzunguka nayo katika mitaa yetu ili iweze kupeleka neema na baraka za kimungu huko katika mitaa na miji yetu. Kwa hivyo kila Mkristo, kila Mkatoliki anapaswa kushiriki kuila Ekaristi Takatifu kwa sifa, lakini maana tunaambiwa tukipokea bila kustahili tunakula hukumu wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo mtu anayepokea Ekaristi Takatifu anapaswa kuwa amejiandaa vizuri, ameungama, ametakasika, ili Yesu aje akae ndani mwake na yeye akae ndani ya Yesu. Kwa hiyo haya maandamano pia tuna ulazima wa kuyashiriki. Hakuna hiari. Ndio maana kanisa limetenga siku hii ili tuipe heshima Ekaristi Takatifu. Sasa wewe kama imekukuta ukiwa mzima, una afya njema, huna sababu yoyote ya kisingizio chochote ya kuto kushiriki maandamano ya leo, kwa sababu ni sehemu ya ukamilifu wa ibada ya leo. Usiposhiriki maandamano, maana yake umeshiriki sehemu. Sasa kama huna sababu ya kukataza kushiriki, naomba wote tushiriki maandamano, tuyahudhurie na tuwe hai kwa kuimba, kucheza, kushangilia, tukijivunia uwepo wa Ekaristi ndani ya kanisa letu, kwa sababu ndio uhai wa kanisa, ndio umoja wa kanisa, ndio upendo wa kanisa, ndio ushirika wa kanisa. Tumwombe Yesu wa Ekaristi leo hii apeleke neema na baraka zake katika mioyo yetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu na katika kanisa kwa ujumla. Na tuwaombee vijana wetu wale watakaopokea Ekaristi kwa mara ya kwanza siku ya leo. Tunawakaribisha sana. Hapa nimeambiwa walishapokea, lakini kanisa ni sehemu nyingi, lina sehemu nyingi, lakini basi tuwaombee ili wajue umuhimu wa Ekaristi katika kanisa na thamani ya Ekaristi katika maisha yao ya kiroho. Na uzima ambao Yesu anauongea ni ule uzima wa milele, sio uzima wa uhai wa hapa duniani. No. Ekaristi Takatifu inaleta uzima wa kiroho, sio uzima wa mwili. Mwili unaletwa na vyakula vingine, mahindi, dagaa na kila kitu, lakini Ekaristi Takatifu inaleta uhai wa kiroho. Kwa hiyo tumuombe Yesu Ekaristi atusaidie kuijenga kanisa letu, kuijenga imani yetu, kujenga umoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kanuni ya imani na sadiki kwa Mungu mmoja.
Na vitu vyote na Yesu Kristo Bwana aliye Ambaye anataka kukaa na kuishi pamoja nasi mpaka mwisho wa dunia. Na tumuombe.
Uliahidi kuwa mtu akila chakula chako ataishi milele. Utujaze hamu ya kupenda kushiriki Ekaristi mara kwa mara ili tuimarishe kwa imani. Utujalie neema ya kuimarishwa kiroho na Ekaristi Takatifu ili tutimize vema kazi zetu za kushuhudia wewe kuwa wenzetu kwa njia ya upendo. Kwa njia ya Ekaristi Takatifu tujalie moyo wa umoja, kujaliana, kuheshimiana na kusaidiana katika shida na kusaidiana. Umjalie kila anayeshiriki misa ya Ekaristi asijitenge na wajibu wa kufanya kazi pamoja na wenzake. Kwa njia ya Ekaristi Takatifu utupe nguvu ya kupambana na nguvu za ubaya ndani yetu na kuzingira maisha yetu.
Ee Baba wa mbinguni, tunajua kwamba bila chakula cha mwili hatuwezi kuishi, tunadhoofika na kuangamia. Hali kadhalika, bila chakula cha uzima hatuwezi kuimarika katika maisha ya kiroho. Tunakushukuru kwamba mwana wako alitupa sakramenti hii ya kutuimarisha. Tunakushukuru kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Naomba vyombo vya sadaka vipande pia kule juu, watoto mtasubiri.
Tunakusifu e Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa u mkuu na kazi zako zote umezifanya kwa hekima na upendo. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na kumkabidhi kuutunza ulimwengu wote, ili atakapokutumia wewe peke yako uliyemuumba avitawale viumbe vyote. Naye alipopoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika utawala wa mauti. Maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii ukawafundisha kutazamia wokovu. Na hivi, e Baba uliye mtakatifu, jinsi hii uliupenda ulimwengu, hata ulipowadia utimilifu wa nyakati, ukamtuma kwetu mwanao wa pekee awe Mwokozi. Yeye aliyefanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitoa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na wenye huzuni furaha, ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi. Alijitoa mwenyewe afe, naye alipofufuka kutoka wafu akaangamiza mauti na kuleta uzima mpya. Na kusudi tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa njia yake aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, e Baba, awe malimbuko kwa waamini, ili atimize kazi yake ya mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, e Baba, tunakuomba huyu Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya kukumbusha mafumbo hili kuu alituachia ni agano la milele. Maana yeye mwenyewe alipofika saa ya kutukuzwa nawe, e Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa wakila, alitoa mkate, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo akatoa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa ukombozi wetu, tunakumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia kufufuka kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunapongojea kuja kwake katika utukufu, tunakutolea mwili na damu yake iliyo sadaka ya kupendeza iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. E Bwana, umtazame huyu kafara ambayo ulimwandaa mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako wajalie wote watakaoshiriki mkate huu mmoja na kikombe hiki, wakiisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo kwa sifa na utukufu wako.
Sifa ya sasa. E Bwana, wakumbuke wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Anthony Wameli, maaskofu wote pamoja na waklero wote na watu wote wanaokutolea sadaka hii, na hawa walioko hapa mbele yako na taifa lako lote na watu wote wenye kukutafuta kwa moyo mnyofu. Wakumbuke pia wale waliofariki dunia katika amani ya Kristo wako na marehemu wote ambao imani yao waijua wewe peke yako. E Baba uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, Mtakatifu Agustino somo na msimamizi wa parokia na shule yetu, mitume na watakatifu wako, na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote vikisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Ndugu zangu, tazameni, huyo ndiye Kristo mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana, tunaomba utujalie tufurahie kikamilifu uzima wako wa mbinguni kwa karamu ya milele ambao umetuonyesha.
Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba tujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu. Unaishi na kutawala milele na milele.
Mistari mitatu huku tukishangilia tukiwa na matawi mikononi. Naomba tushangilie, twende kwa furaha. Maandamano tulionayo ni ya furaha, ni maandamano ya amani. Viongozi, naomba tusaidiane kusimamia, tusikae kiholela. Naomba tujitahidi sana. Baada ya kwaya ya Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria, wanafuata waumini wa kigango cha Baragrai na Lamai. Naomba waumini wote tukae kwenye mistari, asitokee mtu ambaye anapita nje ya mstari. Watoto wote wanaoshangaa shangaa mitaani wakimbie kwa watoto wenzao. Baada ya waumini wa kigango cha Maria Lamai, ifuate kwaya ya Familia Takatifu, alafu waumini wa kigango cha Lamai. Baada ya hapo, shirika la Mtakatifu Yosefu na shirika la Bikira Maria. Asanteni sana, tuendelee kuandamana kwa amani. Naomba tujitahidi kumshangilia Yesu wa Ekaristi tukiwa na matawi mikononi kwa furaha kubwa. Naomba tujitahidi kukaa kwenye mistari mitatu. Asanteni sana.
Ni sakramenti ya upendo, umoja na karamu ya Pasaka. Ni sadaka ya mwili na damu azizi ya Yesu.